Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Namshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka nyingi ambazo Mungu anazidi kutujalia. Ni kuendelea kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ni kuendelea kumtumainia tu Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, naye anaendelea kukutana na mahitaji yako ya kila siku. Anaendelea kukutana na nia zako. Ni kuzidi kuomba, ni kuzidi kusali, ni kuzidi kumtumainia tu Mungu akuongoze, atuongoze. Tunapata somo kutoka kitabu cha Ufunuo sura ni ya 7 kuanzia mstari wa 9 hadi 17. Kisha nikatazama, nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha. Nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakapaza sauti, ukombozi wetu watoka kwa Mungu wetu aketiye juu ya kiti cha enzi na kutoka kwa Mwana-Kondoo. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne. Wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina. Sifa, utukufu, hekima, shukrani, heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Mmoja wa hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani? Na wametoka wapi? Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, jua wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu Mwana-Kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Neno la Mungu. Hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, yakawa meupe kabisa. Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, yakawa meupe kabisa.
Ndiyo maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu. Yaani sio rahisi. Sio rahisi kuishi Ukristo. Sio rahisi unapomchagua Mwenyezi Mungu. Sio rahisi unapomchagua nani? Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuchagua Kristo ni kuchagua mwanga. Ni kuchagua gospel values. Ni kuchagua kutangaza Kristo. Ni kuchagua kumpinga shetani na kupinga mambo ya giza. Unapompinga shetani, unapoyapinga mambo ya giza, kumbuka kuna wale ambao wanayapigia debe mambo ya giza. Wanafurahia kukaa na kutembea kwenye giza. Kwa hivyo wewe unapoamua au unapochagua kumfuata Kristo, jua kwamba umetangaza vita na shetani. Umetangaza vita na nani? Na shetani. Na shetani, utakutana na shetani akitembea sema mimi ndio shetani. Shetani anatembelea kwenye watu. Ndio maana utashangaa mbona watu wapinge kazi ya Mungu. Mbona watu wasumbuane na kazi ya Mungu? Mbona kazi ya Mungu iume watu? Kwa sababu watu wamechagua njia zingine ambazo sio mwafaka. Watu wamechagua mbinu zingine ambazo sio zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoishi na watu kama hawa, kuwa tayari kupigwa vita. Watakutukana, watakupiga vita, watakuzuia kutangaza injili yake Kristo. Watafanya tu mambo mengi ambayo sio mazuri. Lakini kwa kuwa umemshika Kristo, umeshika njia zake Mwenyezi Mungu, hawatakufanya lolote. Hata kama itakuwa ngumu, lazima utashinda. Mara nyingi huwa tunasherekea maisha ya watakatifu kanisani. Ukiangalia maisha yao, utaona kwa sababu walikuwa wamejitoa kabisa kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, walipitia changamoto nyingi, waliteseka kwa njia moja nyingine, walidhulumiwa, lakini walibaki faithful, walibaki waaminifu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunahitaji kubaki waaminifu kwake Mwenyezi Mungu hata kama hawatufanyi vizuri, hata kama watu hawatufanyi vizuri, sisi tunabaki kuwa waaminifu kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, tunavumilia. Kwa hivyo unapomchagua Kristo, jifunze kuwa mvumilivu, maana watakutendea mambo ambayo sio. Watakutenga, watakudhulumu, watakupiga, watafanya maisha yako kuwa magumu, wata make it impossible or very difficult for you hata kuenda kuworship, kuenda adoration. Lakini hakuna cha kukata tamaa. Hakuna cha kukata nini? Tamaa. Hakuna cha kukata tamaa. Ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kupambana. Nguvu ziko. Nguvu ziko wapi? Sio rahisi, ulimwengu sio rahisi, hasa unapomchagua Kristo. Nguvu ziko wapi? Kuyaosha, waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo, yakawa meupe kabisa. Damu takatifu ya Kristo inakutakasa, inakupa nguvu, inakupa nguvu na unasonga mbele vizuri bila shida yote. Unasonga mbele vizuri bila shida yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuunganike na hii damu takatifu Yesu Kristo. Tuunganike with the precious blood of Jesus. Ndio itakupea nguvu ya kupambana na ulimwengu na ya kupambana na changamoto za ulimwengu, maana ulimwengu uko na changamoto nyingi. Ulimwengu uko na changamoto nyingi. Kwa hivyo ukiunganika na Kristo, ukiunganika na damu takatifu Yesu Kristo, unapata Mungu atakupa nguvu za kushinda haya yote. Unapoosha mavazi yako kwenye damu ya mwana kondoo, ndio maana walikuwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Ni washindi. Wameshinda yote ambayo ulimwengu ilikuwa inaleta mbele yao. Wamesimama na gospel values. Wamesimama na Christ-like values.
Wameshika amri za Mungu na kuzifuata. Wanaposhika amri za Mungu na kuzifuata, wanakuwa sasa washindi. Sasa wanamtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Tunapoishi katika Ukristo wetu, tunakuomba kwamba siku moja tufike mbele zake Mwenyezi Mungu tukamtumikie. Tukafika mbele zake Mwenyezi Mungu tuonane naye uso kwa uso. Kwa hivyo lazima tuishi kulingana jinsi Mungu anavyotaka tuishi. Ndio watu watasema kweli hawa ni watakatifu. Mtakatifu hata kiumana namna gani, unachagua yale ambayo anataka Mwenyezi Mungu. Hata wakisema wanaenda kukuua, lakini wewe unachagua yale ambayo Mungu anataka. Mtu ambaye ni mtakatifu, hata mtazamo wako wa ulimwengu ni tofauti. Mtazamo wako wa maisha ya hapo ulimwenguni ni tofauti. Unaona vitu kitofauti. Watu wanapopigania mali ya ulimwengu, wewe unang'ang'ana na ufalme wa mbinguni. Watu wanaposema hatutasameana, wewe unang'ang'ana watu wasameane, tusameane, ukae vizuri. Mtazamo wako wa maisha ni tofauti. Ni tofauti. Unaongozwa na sala, unaongozwa na Roho Mtakatifu, unaongozwa na neno lake Mwenyezi Mungu, unaongozwa na mafundisho ya kanisa, unaongozwa na yote ambayo mapadri wanakuelezea kuhusu imani, kuhusu mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Unapokutana na hizi changamoto za maisha, the way unazihandle ni tofauti sana na mtu ambaye haendi kanisa. Humtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Divine protection. Mungu atatulinda. Mungu atatulinda. Hawataona tena njaa wala kiu. Tutashibishwa, tutanyweshwa. Na kwa sababu gani? Tuko mbele ya uso wake Mwenyezi Mungu. Ukiwa mbele yake Mwenyezi Mungu, hakuna mapungufu yoyote inakuja kwako. Ukiwa mbele zake Mwenyezi Mungu, hakuna mapungufu yoyote ambayo inakuja kwako. Jua wala joto kali halitawachoma tena. Tumemaliza. Tuko kwenye ushindi.
Kwa sababu mwanakondoo aliye katikati yao, katikati ya kiti cha enzi, atakuwa mchungaji wao. Kristo ndio atakuwa mchungaji wetu, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji ya uhai. Naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Changamoto zote ambazo tulikuwa tunapitia, machozi yote ambayo tulikuwa tunalia, vitu zote ambazo tulikuwa tunapitia, Mungu anaenda kuzifuta na tunaenda kuanza maisha mpya. Tunaanza maisha mpya. Kwa hivyo kila mmoja wetu, Kristo anatukaribisha siku ya leo katika maisha ya utakatifu au watakatifu. Na unapochagua maisha ya utakatifu haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto. Changamoto ziko. Kwanza unaposhinda hizo changamoto, the way you approach and handle hizo changamoto itaonyesha kweli huyu ni mtakatifu. Itaonyesha, tutajua kwamba wewe ni mtakatifu. Tushike mambo ya kanisa, tushike mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tufuate yote ambayo Mungu anataka tufanye. Tuone jinsi njia zetu zitafunguka. Tuone jinsi mambo yetu itafunguka. Mungu anataka watakatifu, na kuna neema ya kutosha kutoka kwa damu takatifu Yesu Kristo ambayo inatusaidia kutembea kwenye utakatifu. Neema ya kutosha. Neema ya kufanya nini? Ya kutosha. Shika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, nenda jumuiya, shiriki katika misa takatifu, soma neno la Mwenyezi Mungu, uliza ukasaidiwe. Na unapochagua maisha usifuate ya ulimwengu kwamba kila mtu anaenda hivi. Hapana. Watakatifu huchagua mambo ya kimungu hata kama umebaki peke yako. Hauangalii kwamba oh, nimechagua peke yangu msamaha na kila mtu hataki, kwa hivyo hata mimi nakataa. Hapana, hata ukibaki peke yako, bora umechagua yale ambayo yanamtukuza Mwenyezi Mungu. Yachague na yafuate. Yachague na fanya nini? Na yafuate. Tuombe Mungu atusaidie sisi kama wana Padre Pio. Tunataka mambo matakatifu, tunataka maisha matakatifu, tunataka tuwe watakatifu, watu ambao watasimama na kurepresent Kristo katika maisha yetu ya kawaida, katika ulimwengu huu ambao watu wanachagua giza. Sisi tunataka tuchague mwanga, na Kristo akiwa nini? Ndio mwanga wenyewe. Tumchague Kristo, tuishi Kristo, tumfuate Kristo. Kila kitu ni kiwe ni Kristo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu nakushukuru kwa wakati huu, shukuru kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu kwa njia ya kipekee. Na achilia nguvu za Roho Mtakatifu, na achilia na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Damu yako takatifu itulinde, damu yako takatifu ituondolee mabaya, damu yako takatifu itupe neema za kuendelea kutembea katika Ukristo, neema za kuendelea kukutangaza mahali popote tuko, mahali popote tunatembea, mahali popote tunaishi. Aina yote ya vifungo, aina yote ya nguvu za giza, aina yote ya vitu za kishetani, endelea kukataa katika jina takatifu lake Kristo. Mungu, naomba neema pia tusikate tamaa. Hata tunapokutana na changamoto, tuzidi kuchagua mambo ambayo ni ya Mungu. Hata tunapoteswa, tunapofanyiwa vitu ambavyo sio mzuri, maamuzi yetu yawe maamuzi ambayo inamtukuza Mungu. Maamuzi yetu yawe maamuzi ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. Kule ambako tumechagua maamuzi ambayo haijakuwa mzuri, ambayo sio ya kumtukuza Mungu, tunaomba toba na msamaha. Mungu katusamee na katusamee kabisa. Tushike njia zako, tutende yale ambayo inalitukuza jina lako. Mungu, nazidi kuombea pia na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, mahitaji yetu ya kawaida katika maisha. Naomba Mungu uweze kuyajibu, ili yote ambayo tunaomba kutoka kwako kwa imani tuweze kupata kweli, hasa nguvu ya kuishi Ukristo vizuri, nguvu ya kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo inakutukuza wewe, nguvu ya kuchagua gospel values. Endelea kutenda, endelea kutenda kabisa. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka katika maisha ya kila mmoja wetu. Tusaidie katika safari yetu ya Ukristo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee na tuombee kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mama Bikira Maria na pia zidi kutuombea katika familia zetu na katika Ukristo wetu, ili tusiyumbe, tushike njia za Mungu na tusonge mbele vizuri. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee tu kunena mema katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu tutetee na ututetee na ututetee kabisa. Tupiganie katika hali zetu zote za maisha. Tusibaki nyuma na tusirudi nyuma hata kidogo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Agam. Tumsifu Yesu Kristo.